Alladhi khalaqa Adama wa askanahu fil janna walladhi akhrajahu al-janna walladhi a'adahu insha Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqallahu alazim. Ya Rabbi, kwa rehema zako na baraka zako tunakuomba tujalie kila la khair. Kama tulivyokusanyika hapa katika kikao hichi kitukufu, ya Rabbi, tunakuomba utukusanye katika pepo tukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, tutazungumzia kwa ufupi kabisa maisha ya Nabii Adam alayhi salatu wasalam katika mbingu ya saba. Kabla Nabii Allah Adam kuja katika mgongo huu wa dunia, aliishi mbinguni. Tuangalie maisha yake katika mbingu ya saba kwa ufupi kabisa, yalikuwa na mafunzo gani kwetu? Lama arada Allahu Ta'ala an yakhluqa Adam alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu mtukufu alipotaka kumuumba Nabii Adam, jambo la kwanza kabisa, auha Allahu ila al-ardh, Allah alizungumza na ardhi akaiambia, inni khaliqun min adimika khalqan, nataka kuumba kutokana na materials yako, kutokana na udongo wako huo, nataka niumbe kiumbe. Minhum man yuti'uni wa minhum man yaswini, katika hawa ambao nitaumba wapo ambao watanitii, na katika hawa ambao nitaumba wapo ambao wataniasi. Alafu Allah akasema, faman ata'ani adkhaltuhu aljanna, ambaye atanitii nitamuingiza katika pepo. Ya Rabbi, tujalie utuingize kwenye pepo yako tukufu kwa rehema zako, kwani amali ya binadamu haina uwezo ya kumuingiza mtu ndani ya pepo. Mtume anasema katika hadithi tukufu, la yudkhilu ahadukum amalahu aljanna, mmoja wenu amali yake haimuingizi peponi, illa birahmatillahi, ila kwa rehma za Mungu. Mara kwa mara taka sana rehma za Mungu zikuingize katika pepo. Ndugu Islam, faman ata'ani adkhaltuhu aljanna, ambaye atanitii nitamuingiza katika pepo. Waman aswani, na ambaye ataniasi, adkhaltu an-nar, nitamuingiza katika moto, moto ambao ni moto mkali sana, narul jahim. Moto huo Waislamu hauna mfano wake, hujapata kuona moto mkali kama huo wa akhira. Moto ambao Mwenyezi Mungu ameusifu kwamba una milango saba, laha sab'at abwab, una milango saba, na kila moto una uwezo kumuunguza moto mwenzake. Ya Rabbi, tunakuomba katika kumi hili la itqun minan nar, huo umetuweka baida na moto wa jahannam. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ba'atha Allahu Jibril, alimpeleka Jibril hapa ardhini, liyaqbidha turba, ili akachukua udongo. Udongo huu ili akatumike kuumba mwanadamu. Sasa huyu Jibril alipofika katika ile ardhi, ile anataka kuchukua tu udongo, ile ardhi Waislamu bakat bukaan shadida, ililia sana. Faqalat, ikasema, a'udhu billahi azza wa jalla mink alladhi arsalaka alla ta'khudhani, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwako, namuomba Mungu kwako wewe asikujalie usinichukue udongo huu, usichukue Udongo wangu sitaki nao, liyakuna annaru nasiban, kwa sababu moto unaweza ukapata sehemu ya kuchoma huu udongo. Yani ardhi ilikuwa ina wasiwasi, udongo wake unaweza kuingizwa katika moto kupitia binadamu. So binadamu kaumbwa na udongo, kama kaumbwa na udongo, manake anapoingizwa katika moto, kwa hiyo ule udongo wa ardhi utakuwa pia umeingia katika moto. Ndio anasema liyakuna naru nasiban, sitaki moto ukawe na sehemu yangu mimi, yani unakwenda kunichoma, kuchoma udongo wangu, hapana, naogopa. Waislamu, ardhi imeogopa moto wa Mwenyezi Mungu kwenda kuchomwa, imekataa udongo wake usichukuliwe. Basi Jibril akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rab, ista'adhat bika minni, ardhi imejilinda kwako kwamba mimi nisichukue udongo, hivyo fakarihtu an akhudhaha, sikuchukua udongo ya Rabbi, nimerudi. Mwenyezi Mungu hapo hapo akampeleka malaika wa pili anaitwa Mikail. Malaika huyu alipotaka kuchukua naye udongo huu ili akaumbe binadamu, ardhi ilisema maneno yale yale ya mwanzo, a'udhu billahi azza wa jalla minka alladhi arsalaka alla ta'khudhani. Mikaili ya Islamu akarudi mikono mitupu. Malaika watatu alikuwa ni Azrail. Yeye alipokuja katika udongo, famadda yadahu, akanyosha mkono wake, akawa anachukua udongo kila mahala, ardhi ikalia. Fabakat bukaan shadidan fasta'adhat minhu, ikaomba msaada, niache usinichukue. Israeli akasema, natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, inna amra Allahi aujaba, amri ya Mwenyezi Mungu ni wajibu zaidi kutekeleza kuliko kukuonea huruma wewe. Israeli alichukua udongo kwa nguvu, fa akhadha min zawayati al-arba, akachukua pembe zote nne, aswaduha wa ahmaruha wa abyaduha, udongo mweusi mweupe akachukua, wa ashaluha wa jibaluha wa asfaluha wa aaliha, wa chini wa juu, pembe zote akauchukua huyo haraka sana, akaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika pale Mwenyezi Mungu akamuuliza, limadha lam tujibha, mbona hujaikubalia ardhi inavyotaka? Ardhi imelia, imelalamika, usichukue udongo, huone wenzako hawajachukua. Akasema, ya Rab, inna amraka aujab, amri yako ni wajibu kutiiwa, amri yako ni wajibu kutiiwa, lazima itiiwe. Kwa hivyo mimi nimeona na mimi nichukue kwa nguvu, naona haya kuja kwako mikono mitupu ya Rabb. Kuanzia hapo Uislamu, Mwenyezi Mungu akamwambia huyu malaika, anta malakul maut, kuanzia leo utaitwa malakul maut. Jina hilo limepatikana kwa zoezi hilo. Akapewa cheo hicho na akakabidhiwa kazi hiyo kwamba yeye ni malakul maut, atatoa roho za manabii, atatoa roho za wanyama, atatoa roho za wanadamu, atatoa roho za majini na kila kitu chenye roho. Ndugu zangu wa Kiislamu, alipokwenda nao udongo huyu malaika, fawadaa ala babil janna, udongo huu akauweka katika mlango wa pepo, akauweka pale. Alipoweka pale ule udongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha sasa malaika anaitwa Ridwan, huyu ni khazinul jinan, anatoa huduma katika pepo. Akaambiwa uchukue udongo huu au usage na kusagasaga na kufinyanga vizuri. Lakini kabla ya kuifinyanga Uislamu, ardhi ikawa inaendelea kusikitika, ikasikitika na kusikitika sana, mpaka Mwenyezi Mungu akaiuliza, ma abkaki, kitu gani kinakuuliza we ardhi we? Akasema, ya Rab, khalaqta samawat, umeumba mbingu saba, Na umeumba ardhi saba. Fama naqasta minas samawati shay'an wa khalaqtani fanaqastani. Ya Rabbi, umeumba mbingu saba, umeumba ardhi saba, lakini hizi mbingu ulivyoziumba hujapunguza kitu chochote, hujadokoa chochote, hujachukua chochote. Ya Rabb, umeniumba mimi, fanakastani, umenipunguza. Leo mimi kwenye kila sehemu ya ardhi kuna mapengo, kuna gap. Umechukua udongo wangu na kwenda kumuumba mwanadamu, mwanadamu ambaye atakuja kukuasi, hatofunga Ramadhani, hatoswali, hatofanya ibada njema, baadaye udongo wangu utaingia katika moto. Ya Rab, ana abki, nalia kwa hili. Subhanallah, tizama Uislamu, udongo tunasikitika kama hivi. Leo mwanadamu ambaye kaumba, kapewa majukumu, kapewa amana hizi, yeye amekuwa anapuuza, wala yubali shay'an. Basi Mwenyezi Mungu ili kuiridhisha ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema saufa aruddu lak, huenda nitakurejeshea udongo wako, udongo wako nitakurejeshea, nitakurejeshea kila sehemu ambayo yule malaika amechukua, nitarejesha udongo huu. Wa min huna qala Allah ta'ala bismillahir rahmanir rahim minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sadaqallahu alazim. Allah akasema minha khalaqnakum, wanadamu nye, kupitia hii ardhi tumekuumbeni nyinyi. Wa minha, na kupitia hii ardhi vile vile, nu'idukum, tutakurejesheni huko huko. Wa minha, na kupitia hii ardhi, nukhrijukum taratan ukhra, tutakufufueni tena kwa ajili ya hisabu. Hapa ardhi ikaridhika, ikasema idhan ya Rabb, hivyo basi kama utanirejeshea hawa binadamu ambao ni udongo wangu, utaurejesha huku kupitia wao, na mimi naweka ahadi, la uadhibannahunna, nitawaadhibu adhaban shadidan, adhabu kali sana, kullu man aswaka, kila ambaye atakuasi nitamwadhibu sana katika ardhi, na msubiri huku. Ndio kuna ardhini kuna adhabu kali Waislamu, kuna kubanwa, unabanwa, mbavu za huku zinakwenda huku, za huku zinakwenda huku, kama hujenda vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Nini tunajifunza hapa katika sala hili? Tunajifunza kwamba kumbe hakuna binadamu yeyote anafariki anazikwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelia, ardhi imetutamani, ardhi imetaka udongo urejeshwe kule. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Rabbi, kwa rehema zako tunakuomba utuhafifishie adhabu za kaburi. Sasa Waislamu, Malakul al-Maut alipoweka udongo pale katika mlango wa pepo, basi yule malaika wa peponi anaitwa Khazinu al-Jinan akauchukua kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akaanza kufanya kazi ya kuusaga. Lakini kabla ya kuusaga, Mwenyezi Mungu mtukufu alimtuma tena Jibril arudi tena ardhini akachukue qalbul ardh, akachukue moyo wa ardhi. Kwa sababu Mtume anasema likulli shay'in qalb, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an Yasin, moyo wa Qur'an ni Yasin. Lakini wa qalbul ardh, moyo wa ardhi ni turbatul baydha, ni udongo baydha. Kuna udongo fulani katikati ya ardhi kwa mweupe, huo ndio moyo wa ardhi. Akamtuma Jibril akauchukue udongo huo ukachanganywa na ule ambao alikuja nao malakul maut, ukachanganywa na ukaswaga, ukasagwa. Alafu uliposagwa ukaachwa udongo huu 40 sanawat, miaka 40, 40 sana, miaka 40 ukaachwa udongo. Ndugu Waislamu, baada ya hatua hiyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faja'ala min tilka alajina Ule udongo ule ambao umekaa kwa muda wa miaka 40 na umekaa kwa stage, umekaa kwa muda wa miaka 40, faswara tinan laziban, ukawa udongo laini, ukawekwa tena miaka 40, ukawa ni udongo ambao swalswal kalfakhar, udongo ambao unaweza kutoa sauti kama vile chungu. Ukitengeneza chungu kile ukikigonga hivi kinatoa sauti, lakini ukawekwa tena kwa muda wa miaka 40. Baada ya hatua hiyo sasa, Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitengeneza kama bodi tu fulani, akaliweka mahala, ule udongo aliutengeneza kama bodi hivi na akaweka tu mahala fulani. Mahala hapo ni njia maalum ambayo malaika wanakuwa wanaposhuka kutoka mbinguni wanapita hapo, wanapopanda wanapita hapo. Kwa walipokuwa wanapita wale malaika wakaona kama kuna bodi fulani, lakini hawajui ni kitu gani hichi. Wakawa wanajiuliza, ma hadha, hii nini? Madha arada Allahu an yakhluqa, Allah anataka kuumba nini? Kitu gani hichi? Wa min huna, kutoka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusanya malaika wake. Allah akasema, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, akawaita. Kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wake, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nipeleke huko duniani khalifa. Hapa anakusudiwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, akae khalifa huko au atekeleze na apitishe maamuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii malaika akasema, ya Rabb, vipi atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka upeleke huko ardhini khalifa, watakwenda kumwagana damu bure huko, watakwenda kupigana huko bure. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tupo ya Rabbi, ay naqulu subhanallah walhamdulillah, tunakusabihi tunakutakasa. Kama unataka kuabudiwa, mbona sisi tupo, siwaumbe hawa watakwenda kupigana, watakwenda kufanya fujo huko, tupo sisi ya Rabb. Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua nyinyi, mimi nitaendelea kumuumba huyu kiumbe na nitampeleka huko duniani. Mkutano ukamaliza, malaika wakaendelea na safari zao. Uislamu baada ya hali hiyo sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile bodi ambalo aliliumba pale akaanza kulitia viungo kwa ajili ya kumtengeneza nani? Kumuunda Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Basi Mwenyezi Mungu faja'ala lahu yadan, akamuingiza mikono, rijilaini, miguu miwili, kichwa, viungo vyote aka Mwenyezi Mungu anaanza kumtia mtume wake. Subhanallah, Allahu Akbar. Akamuunda hapo bwana mwanadamu anatengenezwa Uislamu. Tena anasema biyadi, kamtengeneza kwa mkono wake, kwa mkono wake kabisa Mungu anamuunda, kamtia mkono, katia macho, kichwa, kila kitu, lakini ikawa hapana roho, ni mwili tu, jamadan, mkavu, yani hauna roho, limekaa pale pembeni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kiungo fulani kinaitwa tupu. Alipomtia kiungo hichi, Allah akasema hadha amanati ya Adam, hii ni amana hii, la tadhaha illa bihaqiha, usiweke mahala isipokuwa kwa haki yake. Tunapata funzo gani hapo? Tunapata funzo kumbe tupu Waislamu, ikiwa ni ya kike ikiwa ni ya kiume, ni amana hiyo Mwenyezi Mungu amekupa. Usiweke mahala ambapo Allah haridhii, uweke mahala pa haki yake, eka mahala pa ndoa. Kahimizwa viungo vyote alipokuwa anaingizwa hajaambiwa kitu, lakini hiyo aliambiwa hadha amanati, hii ni amana yangu. Kutoka hapo likapatikana funzo hilo kwamba ni haramu kwamba kuweka tupu yako mahala ambapo si halali yako. Lakini leo Waislamu wamegeuza, watu wamegeuza hivi vitu, mtu anaweka mahala pa halali yake na mahala ambapo si halali yake. Ni mafunzo ambayo tunajifunza hapo, tuweke kitu mahala pake. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanyesha mvua, akaleta mvua. Mvua hii inaitwa sahaibul humum wal huzni, ikaja mvua ya majonzi, mvua ya huzuni ikanyesha kwa muda wa miaka 40, ikanyesha juu ya ule mwili pale, roho bado haijawekwa, ikanyesha kwa muda wa miaka 40.
Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala faanzala matara, na kaleta mvua nyingine sanatan wahidatan, mwaka mmoja. Mvua hii ilikuwa ni mvua ya furaha, mataru surur wal farah, mvua ya furaha. Na ndio maana utakuta kwamba binadamu matatizo yake ni mengi zaidi kuliko hata zile raha na furaha. Yaani binadamu ukijitizama wewe mwenyewe katika maisha yako, ukiangalia matatizo uliyokuwa nayo ni makubwa zaidi kuliko furaha. Kwa sababu Nabii Adam kanyeshezewa mvua ya matatizo 40 sana, miaka 40. Mvua ya huzuni, mvua ya majonzi. Hebu panga katika maisha yako, mara ngapi umefiliwa na baba yako, wazazi wako wamefariki, mwanao, mume wako mpenzi, mke wako. Ukikaa mara unaambiwa mwanao anaumwa, mara mjomba anaumwa. Yaani matatizo yanakuwa ni mengi zaidi kwenye familia kuliko furaha. Kwa matatizo kaombewa mwanadamu, atafanya subra ili Mungu amlipe kheri, au atakufuru ili Mungu akamlipe moto. Wa naudhu billahi min dhalika. Kwa pale tumepata mafunzo hayo. Kwa hivyo iliponyesha mvua hiyo kwa muda huo, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya mvua hiyo kumaliza, akaanza katika mwili wa Nabii Adam akaingiza mishipa 360 akamuingiza kwenye mwili wake. Ndio kila mtoto anaozaliwa, hata kama kazaliwa jana, ikihesabiwa mishipa yake unapata ni 360. Akaingizwa kwenye mwili wake vile vile mifupa 240. Kwa kila mwanadamu ana mifupa 240. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza joint 12. Lakini Waislamu wa fi ra'sihi, katika kichwa chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea 7 manafidh, tundu 7. Hesabu kama unacho kichwa, angalia una tundu 7, hebu zihesabu kama utaziona. Macho mawili Waislamu, hizo ni tundu 2. Masikio mawili ni tundu 2, ni 4 hizo. Mdomo wako tundu kubwa hiyo ni ya 5. Ha? Lakini na tundu 2 katika pua. Unapata ngapi? Unapata tundu 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwekea Nabii Adam tundu 7 hizi. Ndio maana kila mtoto ambaye anazaliwa anakuwa na tundu 7 katika kichwa. Kuna hikma gani? Unaposikia fundi injinia mkubwa, hawa mafundi wetu mainjinia wataalamu wasingeweza kutengeneza nyumba nzuri kama asingeumbwa Nabii Adam. Wasingeweza kutengeneza ndege kama asingeumbwa Nabii Adam. Itizame tundu 7 zile. Ukiyatazama macho mawili Waislamu ni matundu ambayo yanatoa machozi. Machozi ni maji ambayo yanapunguza huzuni. Ukimtazama mwanadamu katika tundu mbili za pua anapata nafasi ya kupumua, ya kuvuta pumzi. Ukimtazama mwanadamu katika mdomo wake anatumia kwa ajili ya kula chakula. Ukimwangalia mwanadamu tundu mbili za masikio anazitumia kwa kusikia. Unazitumiaje tundu mbili za masikio kusikiliza miziki? Wangapi wanatumia neema ya masikio kusikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanampendeza? Wangapi? Tundu mbili hizi za masikio wanamuziki wanazitaka, lakini wanadai wanazitaka. Allah pia anataka usikilize Qur'ani yake kwa kupitia tundu mbili za masikio. Lakini Waislamu sio tundu 7 tu mwanadamu kapewa. Nabii Adam akaongezewa na tundu nyingine, akapewa na tundu mbili. Kuna ya mbele na ya nyuma. Kwa katika mwili mzima wa binadamu ana tundu 9. Ndio unaambiwa muabudu Mola wako kabla tundu 9 hizi hazijazibwa pamba. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama ile tundu, Allah kampa bomba mwanadamu, bomba la haja kubwa, anatolea uchafu. Hapa tunafundishwa usafi. Unapojenga nyumba yako, utoe bomba nje, alafu baadaye eka karo, uchafu utoke kule. Unasemaje kama binadamu lile bomba la kutolea choo kikubwa lingekuwa wazi? Unasemaje? Mwenzako ungemtazama? Usingemtazama. Allah hapa anatufundisha usafi, anatufundisha mazingira. Leo nyumba ngapi za Waislamu ukipita chafu, watu wanachukua udhu wao wanakwenda msikitini, wanaingia uchafu kwa sababu ya nyumba yako huko msafi.
Alislamu nadhifu, Uislamu ni msafi, Mtume anasema, na wala peponi hatoingia mtu isipokuwa msafi. Ukijenga nyumba lazima uweke madirisha. Ndio Allah akamua binadamu akamwekea masikio mawili apate hewa asikie, akamwekea mdomo. Yaani kupitia tundu tisa za binadamu, sisi wanadamu tunapata kujifunza vitu vingi. Tunasoma ufundi pale, tunaweza kujenga nyumba nzuri kwa kumtazama binadamu huyo. Uislamu sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua roho. Sasa hapa anataka huyu binadamu awe hayawanan hasasan, awe ni mnyama ambaye anaweza kuzungumza, anaweza kupita huku kwenda kule. Akaichukua roho. Roho hapa ikapewa amri, ikaambiwa ya ruh udkhul min ra'si Adam alayhi salatu wassalam, ingia kupitia kichwa cha Adam, ingia kupitia kwenye kichwa. Anataka huyu binadamu sasa awe anataharuka, anatembea, anakwenda huku na kule. Uislamu roho ilikataa. Faabat, ilikataa kabisa kabisa, imekataa kuingia katika mwili. Ilipokataa kuingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha ingie kwa nguvu, ikaingia kwa nguvu. Alafu Allah akaiambia, lau dakhalta ta'iatan, laiti ungeingia kwa hiari yako kwa upole pale nilipokuamrisha, la kharajta ta'iatan, ungetoka kwa upole bila ya maumivu. Kutoka hapo ndio maana mwanadamu anapotolewa roho anapata maumivu makali. Yale maumivu ni adhabu, inaadhibiwa roho. Laiti roho ingeingia kwa hiari, hakuna binadamu anafariki angekuwa anapata maumivu. Tuilaumuni sana roho, roho imetuponza. Leo mwanadamu anakufa, anakamata mpaka dari kwa maumivu makali, inatolewa kwa fujo, kwa nyundo inagongwa, inagongwa kabisa hivi, lazima maumivu makali yanapatikana. Lakini ikaingia kwa nguvu, ikapita kwenye kichwa hapa, ikaenda zake kwenye ubongo, imetumia miaka 100, ikaenda zake mpaka kwenye macho mawili. Basi absorata hapa akaona, akawa anaona, akapata neema ya kuona. Ikaendelea roho ikaenda mpaka kwenye tundu mbili za pua. Nabii akapiga chafya, akasema, alipopiga chafya ikaendelea tena ile roho mpaka kwenye mdomo. Ilipofika kwenye mdomo, Mwenyezi Mungu akaipa ilhamu, akasema alhamdulillah. Mungu akamwambia yarhamukallah, Allah akurehemu. Na akamwambia khalaqtuka lihadha, nimekuumba kwa jambo hili, unishukuru. Wangapi wanasema alhamdulillah wakipata neema? Kwa hivyo hapa tunapata funzo katika maisha kila siku. Kwenye daladala, unapokuwa mjini, mwenzako akaenda chafya tu, basi unamwambia akaenda chafya, anatakiwa aseme alhamdulillah, na wewe umwambie yarhamukallah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Mtu leo anakwenda chafya, anasema toba we. Haya sio mafunzo yetu. Au anaambia mwenzake pole, haambiwi pole, muona wapi? Kwa hivyo lazima hizi ishara, alama za Uislamu tuzitunze. Labda mtu kaenda kusoma mahala akakaa na Wakristo, anakwenda chafa kusema alhamdulillah, anashindwa, hasemi, anaona aibu. Kwa wangapi wanazitunza, wanazienzi hizi alama, ishara za Uislamu? Kwa hiyo ili Muislamu mjue, mtazame akienda chafya, utajua kwamba huko ile Muislamu. Alhamdulillah. Na kwa nini anasema alhamdulillah? Wanasema wataalamu, mtu anapokwenda chafya pumzi zinakuwa zinabana. Na jipeleleze tu, ukienda chafya kuna hatua anachukua. Laiti chafya isingemalizika, mwanadamu anakufa on the spot, hapo hapo unakufa. Lakini unapata pumzi, unakwenda chafa, alhamdulillah, maana namshukuru Mungu, hii chafa nimeimaliza na bado niko hai. Laiti usingeimaliza, maanake unakufa, pumzi zinabanwa. Ndio mantiki ya kusema alhamdulillah. Roho ikiendelea kuingia, ikafika kifuani, ikenda mpaka kwenye, ikaenda kwenye viungo vyote Waislamu. Ilipofika kwenye magoti, Nabii Adam akataka kusimama, wakati roho bado haijamaliza. Allah akasema khuliqal insanu min ajal, mwanadamu kaumbwa kwa pupa. Ndio maana binadamu hii pupa ambayo tunazo tumerithi kwa baba yetu.
Mtu kimpa hadi ya pesa tu tayari ana lini saa ngapi nichukue, maana anakupa, anataka hapo hapo apate kila kitu. Ni pupa tumerithi, lakini pupa hizi ziwe katika mambo ya kheri. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoimaliza kumuingiza roho mtume wake, akasimama mtume akanatembea, faswara hayawanan sasan baada an kana jamadan, akaa anatembea sasa, anakwenda huku na anajiangalia mwili wake. Na sasa hii kujitizama, mabobishi haya ni Adam alayhi salam. Kuna watu wengine wanaweza kwenda anatembea anajiangalia, tumerithi kwa baba yetu. Malaika wakamuona wakasema, ma ahsanu hadha alkhalq, uzuri ulioje wa huyu, anatembea kwa miguu miwili, mwangalieni vile alivyo. Malaika wote mbinguni wakamshangalia kiumbe mpya kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupita miaka mingi. Liqaulihi ta'ala, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Miaka mingi imepita, mwanadamu hakutajwa, hakutajwa kabisa kabisa. Wanyama walikuwa huku, samaki washaikwa kila kitu. Mpaka mara moja samaki alimwambia ndege, akamwambia sasa hivi niko mimi na wewe tu huko, ukija kumuona mnyama yote mpya huko mbinguni anatembea tembea kwenye anga letu niambie, na mimi nikimuona kiumbe mpya yote huko baharini pia nitakuambia. Ndio tunatawalia sisi, binadamu hayupo Uislamu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wake, mchukueni nabii wangu mtembezeni. Akachukuliwa kwenye mabega, akanatembezwa mbingu nzima, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anatembezwa kila mahala. Huyu ni mgeni. Idha jaa alkarimu faakrimuhu, akija mgeni mtukuzeni. Mgeni Ramadhani unamtembeza wapi? Je, unamtembeza kwenye tarawehe? Mgeni Ramadhani unamtembeza kwenye kiamu lail? Mgeni Ramadhani unamtembeza katika khairat? Unajizuilia kusema uongo? Unampa heshima gani mgeni Ramadhani? Mgeni Ramadhani unasema uongo. Mgeni Ramadhani unafitinisha watu. Mgeni Ramadhani unamtumia kwa kwenda kuiba. Utaleo mwanamke anakwenda dukani anaiba vitu. Hiyo sio heshima ya mgeni. Hapo Mtume Adam kaheshimiwa na malaika kwa mara ya kwanza, anatembezwa, mgeni anakirimiwa. Alipomaliza kutembezwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri kwa malaika an yabnu lahu mimbar min dhahab, mimbari ya dhahabu ikatengenezwa, mimbari ya dhahabu. Allah akamweka mtume wake hapo hapo Uislamu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kwenye hiyo mimbar Mwenyezi Mungu akamfundisha mtume wake majina ya vitu vyote, akampa elimu. Kwa nini ikatumia mimbar ya dhahabu? Nini maana yake? Falsafa yake kwamba taaluma inatakiwa itolewe sehemu nzuri, katika conducive environment, mazingira mazuri, elimu itolewe. Leo Qur'ani Mwenyezi Mungu inafundishwa katika mazingira mabaya. Vyuo vingi leo vina, ukiingia mle darasani utakuta vina mashimo, chuo hakina feni, chuo hakina air condition, watoto wanakwenda chuoni wako ovyo ovyo, lakini jirani kuna skuli, asubuhi wanakwenda vizuri. Kumbe pale tunafundishwa mahala pa kusoma Qur'an lazima pawe mahala pazuri. Ndio maana ikatengenezwa hii mimbar ya dhahabu, na hapa akamfundisha majina ya vitu vyote, majina ya jiografia, majina ya science, majina ya kibiolojia, majina unayojua unayojua, akafundishwa majina yote. Alipofundishwa, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Adam is'adil mimbar, panda kwenye mimbar hii. Akapanda kwenye mimbar. Alipopanda kwenye mimbar, fajamaa lahu malaikatan, Mwenyezi Mungu akamkusanyia malaika wote wote wakaitwa. Hiyo ni conference ya mwanzo, mkutano wa mwanzo mkuu unafanywa katika mimbar. Kwa hiyo ukisikia ukiona watu wameweka mimbar msikitini, imetoka hapa. Mtu wa mwanzo kupanda kwenye mimbar ni Nabii Adam alayhi salatu wasallam. Na haya ndio maisha ya Nabii Adam mbinguni Waislamu. Unapoona watu wanafanya mikutano wanaweka mimbar, wameiga kule. Na tena alipewa na gongo zuri akapanda nalo kwenye mimbar. Alipopanda nalo pale, neno la kwanza alilolisema akamwambia malaika, assalamu alaikum ya malaikati rabbi. Malaika akasema wa alaikum salam ya safwatullah. Alafu akasema alhamdulillah. Ndio maana ikawa ni sunna kwenye mimbar kutoa salamu na kusema neno alhamdulillah, yote mzungumzaji. Hapo sasa Mwenyezi Mungu akamwambia malaika wake, akamwambia Ambiuni bi asma'i haula, hebu niambieni majina ya vitu hivi. Nilipotaka kumuumba Adam mlileta hoja nyingi, niambieni majina ya vitu hivi. Malaika akasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah akamgeukia Adam, hebu wape vitu. Nabii Adam Muislamu akataja majina yote. Hichi ni kijiko kinatumika kwa kulia, hichi ni chungu kinatumika kwa kupikia. Yaani majina ya vitu vyote akayataja. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kutaja majina ya vitu vyote, wale malaika wanashangaa. Malaika wanashangaa Waislamu. Walipokuwa wanashangaa, basi wakasema huyu kaipata wapi elimu yote hii? Ana vitu vingi sana. Ikatoka amri, fasjudu li Adama, msujudieni huyu, mpeni heshima. Waka bow down, yani kumheshimu, kuonyesha kwamba mwalimu anaheshimiwa, sio sijidi ya msikitini. Wakamheshimu kwa sababu ya elimu. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mtume wake jina zuri, kamuita Adam. Unapozaa mtoto wako unatakiwa muite jina zuri katika haki za mtoto. Leo unazaa mtoto unamuita Mwanjasho, sijui Mwantope, Dude, majina yale ovyo ovyo kabisa. Yule kamwambia Adam. Alafu namba 2 akampa elimu. Kwa hiyo hata wewe pia mtoto wako baada ya kumpa jina zuri, hatua ya pili umpe elimu nzuri, elimu bora ya dini na ya dunia. Elimu zote zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kumaliza conference hii, mkutano huu mkubwa sana, mtume wake akampa usingizi, akapumzika, maana kachoka. Lakini kabla ya kuingia peponi alikaa tu pale, alikaa na malaika akapata usingizi kidogo. Alipopata usingizi kidogo, kwenye usingizi, hiyo ni ndoto ya mwanzo ndio binadamu anaota. Ndio maana na sisi tunaota. Hiyo ndio ndoto ya mwanzo, na hayo ndio maisha yake. Ufupisho wa maisha haya duniani ni mafunzo ya maisha ambayo ameishi Nabii Adam. Kwa hivyo maisha yale aliyoishi kule yote imekuwa presented hapa duniani hivi sasa. Ndoto ya mwanzo anaota. Ndoto ya mwanzo anamuota mwanamke mzuri kwenye usingizi. Kamuona mwanamke mzuri, mar'atan jamila jadhaba mubarqash. Basi famala ila, akampenda kwenye usingizi. Mtoto akampenda. Basi alipompenda, alipozindukana tu sekunde mbili tatu tu, Mwenyezi Mungu akamtoa Hawa kwenye ubavu wa kushoto. Akawa ni mwanamke mzuri, amepewa uzuri wa mahurlain 1000. Nzuri kweli kweli, ana nywele zimelala mgongoni refu, yani mar'atan jamila jidda. Basi Nabii Adam fahama biha, hapo hapo katika kama kumkamata hivi, akaikoa mkono na Jibril akamwambia la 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 la, usimkamate. Kumbe Uislamu mwanamke ni mtu muhimu sana. Mwanamke hashikwi shikwi ovyo, hakamatu kamatu. Leo unaweza kukuta mtoto yuko form 4, form 3, mara kashikwa huku, mara kakamatwa huku, mara kavutwa huku, mara juu, mara kamshika huku, mara kamshika shavu, mara kampiga busu. Mwili wako ni thamani, usiruhusu mwanamume ushikishike. Angalia Adam anataka mshike Hawa, Jibril akamwambia no, la, usimguse huyo. Akasema maana ndio, akaambiwa hata tuaddi sadaquha, mpaka umpe mahari ndio umguse. Akauliza wa mama maharuha, haya mahari yako nimpe mahari gani? Maana kishampenda. Ndio maana wanaume wengi wakawa wao ni number 1 kuwapenda wanawake kwa hapa. Kwa mwanamke anaweza akakuona mwanamume siku moja tu, siku hiyo hiyo kwamba I love you, umekupenda. Ndio kwanza leo anakuona kwamba anakupenda, kumbe muongo pengine. Sababu wanaume wengine ni waongo, wana lugha za ulaghai sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fazawaja, akamuozesha Hawa. Ndoa mbinguni Waislamu. Na ndoa hii ilifanywa siku ya Ijumaa. Tukapata suna kwamba mtu harusi yake hakubali Ijumaa, harusi yangu Ijumaa, shoga we. Maana ndio mafunzo hayo ndio tunapata. Na harusi hii Waislamu ilifanywa baada zawal, baada Watu jua kupindukia, yani kwa maana kwa hapa duniani baada ya Ijumaa ndo aliolewa Hawa. Aliolewa kwa mahari gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulu minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Tukamwambia Adam, ishi wewe na mkeo. Kishozeshwa zamani. Huwezi kuishi peke yako, mtoto wa kiume. Unajisikia upweke, unajisikia uvivu. Waislamu, alipoozeshwa huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba farasi nzuri kutoka peponi, wakapakiwa kwenye farasi wa peponi, anang'ara, kapambwa kila kitu. Na hawa nao walipambwa, walivalishwa nguo nzuri. Hawa alivalishwa nguo ambazo zina lulu, zinang'ara, zinamemeteka. Hapa ndio bi harusi anapambwa. Malaika wakaambiwa waipambe pepo vizuri, maana hapa ndio nyumba ya bwana harusi inapambwa, nyumba ya bi harusi inapambwa. Itizame maisha haya yana present maisha yetu haya. Jibril akaikamata ile kamba ya yule farasi, huku wale wamepanda juu wanaelekea nao katika nini? Katika pepo. Na huu upande wa pili kuna Mikail, huku kuna Israfil, kuna Israel, wanapa company kwa furaha na amani, wanaingia katika pepo. Walipofika pale mlangoni tu, Mwenyezi Mungu akasema tena, ya Adam, ewe Adam, hadha daru karamati, hii ndio pepo yangu, jannati hadhi, hii ndio nyumba yangu tukufu, kaa humu. Akawaambia malaika, nyinyi ndio mashahidi, namweka humu kwa sharti, la taqraba hadhihi shajara, usile mti huu unaitwa hinta. Mti unaitwa hinta, mti huu wa Uislamu. Kaambua asile, akakubali. Alipokubali kutokula mti, faswara mahruha, yakaa ndo mahari haya, ndo mahari walokubaliana. Wamekubaliana mahari gani? Wamekubaliana kwamba asile mti. Alipokubali ndo akawa mkewe, wakaingia katika pepo. Tena wamekwenda kukaa kwenye pepo ya Firdaus, wakakaa kwenye kiti kikubwa, wakatulia kabisa, wanaranda wenyewe, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Sasa Waislamu, Ibilisi wakati huo kishalaaniwa, maana alikataa kumsujudia Adam. Akenda katika mlango wa pepo, alikaa miaka 300, anataka ingie ndani ya nini? Anataka ingie ndani ya pepo. Lakini kwenye pepo kuna mlinzi, kuna malaika anaitwa Khazin Jinan Ridwan, haruhusu kuingia mtu ambaye hahusiki. Ndani ya pepo kuna mnyama alikuwa anaitwa Tawus. Kulikuwa kuna nyoka. Nyoka alikuwa ni kiumbe mzuri sana, ukubwa wake ni kama bair. Nyoka alikuwa anavutika, alikuwa ulimi wake, kinywa chake kuna kafur, hakuna sumu, ngozi yake laini, anapendwa kweli kweli, unatamani yani hata umchezee. Basi kakaa katika mlango wa pepo miaka 300, anaangalia nani atakuja karibu na huu mlango wa pepo na maneno nimwambie. Akaja mnyama anaitwa Tawus. Alipofika kwenye mlango wa pepo, yule Ibilisi akamwambia, taqaddam taqaddam ya Tawus, sogea sogea. Akamwambia, ayuha tairu mubarak, ndege mwenye baraka we, umebarikiwa we Tausi. Akasema, udkhulna aljanna walaka inda nasiha, niingize kwenye pepo na nasaha nataka nikupe. Akamwambia, nikuingize ndani ya pepo wewe? Akamwambia, falima la tadkhul binafsika, mbona huingii mwenyewe? Ingia mwenyewe. Akamwambia, la la la, uridu an adkhula sirran, nataka niingie kwa siri, sitaki yule malaika wa peponi ajue kama mimi nimeingia. Akamwambia, min indi la sabila, mimi siwezi, lakini saatika biman yudkhiluka sirran, nitakuletea kiumbe ambaye atakuingiza peponi kwa siri. Akaenda kumuita nyoka, akamwambia nyoka, inna fi babil janna malak, kwenye mlango wa pepo kuna malaika, kuna jamaa pale ana nasaha nataka kukupe. Nyoka akajisogeza. Alipofika akamwambia, udkhulni aljanna, niingize peponi. Akamwambia, famal hila, nitakuingiza vipi? Akamwambia, iftah faka, Panua kinywa chako. Angalia, shetani hapa ndo anaanza kumfahamisha binadamu kufanya uovu. Hizi njia za uovu wote tunafundishwa na shetani. Ambia fungua kinywa chako, nitaingia kwenye tumbo lako, alafu dhaini kaniweke kwenye mti ule ambaye Adam kakatazwa kula, anaitwa hinta. Basi akapanua kinywa nyoka, akaingia yule. Alipoingia pale akenda naye mpaka kwenye ule mti unaitwa hinta. Alipofika pale kwenye mti unaitwa hinta, alipofika pale akamtema, akatemwa huyu Ibilisi. Alipotemwa pale, jambo la kwanza kabisa akapiga mizmar, fazammara mizmaran wa tazmiran mutraban, akapiga mizmar. Kupiga mizmar wakasikia Hawa na Adam, haraka wakaja. Walipokuja wanaona wanakwenda kwenye ule mti ambao wamekatazwa. Nabii Adam akawa mzito mzito kidogo kwenda, lakini Hawa yeye alikuwa mbele mbele akasogea. Nini manake? Manake ukiweka rusha roho mahala, hata kama hujamwalika mtu, mtu wa mwanzo kuja anakuja mwanamke. Mtu wa mwanzo kabisa anakuja mwanamke. Kwa mwanamke ni mtu wa Ibilisi, kwa mwanamke anaingia haraka zaidi kuliko kwa mwanamume. Akasogea akamwambia, njoo njoo mume wangu, sogea sogea. Akamwambia, ana mamnun, mimi nimekatazwa nisogee hapo, tuondoke. Anamwambia, mume wangu njoo sogea. Angalia hapa tunapata funzo kwamba wanawake kumbe wana lugha za kuwabembeleza wanaume kwa jambo la kheri na jambo la shari. Ukiona hata katika nyumba pengine mwanamume ana roho mbaya sana, basi si yeye, pengine mkewe huyo. Au unaweza kwenda katika nyumba mwanamume pengine mkali, watoto hataki kuangalia TV pia hataki, tokeni msiangalie TV humu. Basi kitoka sauti ya bibi tu, bwana waachie hawa watoto we, so wanaangalia kidogo tu jamani. Basi sawa sawa, lakini basi wasifanye zogo. Yani leo nashangaa mwanamke anakwenda kwa mganga eti amtibu mumewe. Allah amekupeni mapenzi 99. Mwanamke ana mahaba 99 ya kumwenzi mume. Wanaume wengi ni maboza kwa wanawake, lakini wanaua wanawake wenye kujua kupenda kama vile Hawa. Mwanamke akitaka kufanya jambo la kheri linakuwa, akitaka la shari linakuwa. Mwanamke ana upanga, una silaha mbili. Allah akasema inna kaida kunna adhim, wana vitimbi vikubwa, wana vitimbi vya kheri vya kumfanya mume afurahi katika ndoa, na wana vitimbi vya shari vya kumfanya mume amkimbie katika ndoa. Uislamu, mwanamke huyu ambaye mama yetu Hawa alikuwa ndo wa mwanzo kabisa kulikata tunda akalila. Alipolila likafika ndani ya tumbo, akawa mzima salimata, mzima kabisa, hana wasiwasi. Akamwambia Adam, sogea, mimi mbona nimeshakula. Mzima. Njoo bwana we. Akashawishika na mkewe. Ibilisi kamshawishi Hawa, na Hawa akamshawishi nani? Mume. Akasema bwana, kumbe hakuna tatizo. Ibilisi akamwambia taqaddam, sogea wewe, kula. Kwa taarifa yako, maana hakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, Mola wenu hajakukatazeni tunda hili isipokuwa mtakuwa malaika wawili wazuri au mtadumu humu. Ukila tunda hili wote mvi, huzeeki. Basi akashawishika. Hata Hawa naye akasema akachiki neema za pepo. Ndio maana Hawa akala hili tunda. Mama Hawa akala hili tunda, alikuwa ana matumaini kwamba ataishi milele katika pepo. Ndio maana akala tunda. Kala tunda kwa sababu zile neema kazipenda sana, hataki azikose. Ndio mwanamke yoyote hapendi kukosa vitu vizuri kabisa kabisa. Yuko tayari hata kwenda kwa waganga, kwenda kuua, lakini vitu vizuri asivikose. Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani huu na shaitani Ibilisi, kwa mujibu wa Qur'an, fa azallahuma ash-shaytan fa akhrajahuma, shetani akawatelezesha, akawaendesha mchomo wazazi wetu, na akawatoa ndani ya nini? Ndani ya pepo. Lakini alipokula Nabii Adam hili tunda, kufika ndani ya tumbo tu, jambo la kwanza nguo zilivuka zote. Jambo la pili akahisi choo, akawa anaranda ndani ya pepo, anakwenda mashariki, anakwenda magharibi, choo jamani, choo choo jamani, kila anakokwenda hakuna choo. Anaambiwa huko nyumba safi hii hakuna vitu hivyo. Subhanallah, kwa mara ya kwanza mwanadamu anahisi choo.
Na tunda hilo ambalo kala, choo hicho alichohisi mpaka leo mwanadamu yote anazaliwa lazima mtoto akizaliwa anakunya mavi nyeusi, kinyesi cheusi, ni lile tunda athari yake. Laiti lisingeliwa hilo, mwanadamu asingepata choo mpaka leo. Kwa tunda hilo ndo limeliwa, ile athari yake mpaka leo bado inaendelea. Kwa uchafu utoke, na hilo tunda lilikuwa haliko standard, ndio maana likakatazwa. Mwenyezi Mungu hakukatazi jambo lazima lina madhara Waislamu. Hiyo ndo formula. Mungu hakatazi kitu lazima kina madhara. Sasa nini kinafanyika? Wako uchi wazee wetu, baba na mama, aibu. Basi wanatafuta majani kwenye pepo, wakatafuta majani wajistiri. Kila jani ambalo nalikamata linakimbia, kila mtu anaogusa unakimbia. Jamaa, subhanallah. Mara ya mwisho kuna mti unaitwa hina, muhina, ukakubali kuingia kwenye mikono, wakajistiri. Muhina ukapata baraka. Toka siku hiyo mwanamke anapojitia hina anakuwa anapendeza, kwa sababu hina imepata baraka. Leo wewe toka ulivyoolewa harusi yako ya kwanza hujapaka hina mpaka leo hujatia hina. Hina inamvutia bwana, inampendezesha. Ukipaka hina nyumbani vizuri, basi hata ule mume yale madagaa pia anasafisha mwenyewe. Tasafisha mwangu, mke wangu tulia, nasafisha mwenyewe. Kuisha lako lote anaangalia kwenye hina. Muhina umepata baraka. Wanawake wangapi hawajipambi kwa ajili ya waume zao? Unakwenda harusini ndio unapaka hina. Ile nguo nzuri ndo unavaa ukitoka, ukija nyumbani unavaa matambara mabovu mabovu. Hii sio ndoa sahihi. Ndugu Islam, kwa nini Nabii akatoa mahari? Mahari ni sunna. Leo tunatoa mahari, tunaoa, tunaingia katika nyumba, tunaishi na familia. Allah asema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wakina mama mahari ni kama zawadi yao. Leo kuna tatizo kwenye mahari. Anakuja mchumba, mahari yetu kitanda na godoro. Basi anapeleka kitanda na godoro. Akishapeleka kitanda na godoro, ile siku ya harusi, mtu wa mwanzo kulala kwenye hichi kitanda na godoro ni mume. Huyu mume atakuwa anatumia mahari ya mke. Kutumia mahari ya mke ni dhambi. Kwa hivyo kila mwanamume ambaye analala kwenye kitanda cha mke wake, kitanda ambacho ilikuwa ndo mahari kama apeleke, ajue kwamba anatumia mahari ya mwanamke, na kwa maana hiyo anapata dhambi. Ili alale pale aombe ridhaa, mke wangu we, nilipokuja kwenu kukuposa nimeambiwa mahari yako ni kitanda na godoro, lakini na mimi ndo nakilalia, ndo natumia mahari yako hivi, umeridhika nilale? Ah, umeridhika, hamna tatizo. Kwa hiyo mahari ni haki ya mwanamke. Mwanamke ni mtu muhimu, ni mtu mtukufu. Anapoingia kwenye ndoa anaingia kwa mahari, na anapotoka kwenye ndoa anatoka pia kwa fedha. Kuna kitoka nyumba, tena kitoka nyumba kitangulie mwanzo, alafu ndio ije talaka. Mwanamke ni mtu mkubwa sana, ametukuzwa. Kabla hapo Uislamu, kabla Uislamu mwanamke alikuwa anazikwa, lakini leo wanawake wenyewe hafahamu hivi vitu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, akaambiwa kwamba wa qulna hbitu minha, shukeni kwenye pepo yangu, kwani miongoni mwenu kuna maadui. Walakum fil ardh mustaqarrun wa mata'un ila hin, mna ardhi huko mtakaa mpaka siku hiyo ya mwisho. Nabii anafukuzwa kwenye pepo kwa dhambi moja tu. Dhambi moja tu inamtoa ndani ya pepo. Wewe na mimi tuna madhambi mangapi? Jalia kila siku unafanya dhambi moja, kwa mwezi utakuwa na mangapi? Una 30. Yeye dhambi moja tu imemtoa kwenye pepo. Kwa hiyo tuna kazi nzito sana. Kwa hiyo maisha ya Nabii Adam huko mbinguni yalikuwa na present maisha haya duniani. Ilikuwa kama ni chuo anafundishwa mkaishi vipi. Akakamatwa mkono na Jibril akatolewa katika nini? Katika pepo. Nabii Adam akaangukia maeneo ya India, Mama Hawa Jidda, yule Ibilisi Iraki, na Ibilisi akamuoa nyoka, wakazaana sana, pakapatikana mashetani wengi sana. Na Mtume anasema qala Rasulullah sallam, laiti Mwenyezi Mungu asingetaka, laulam yuridillahu Alla yu'sa, laiti Mungu asingetaka kuasiwa, basi lama khalaqa Iblis, asingemuumba Iblis. Mungu asingetaka sisi tusimuasi, asingemuumba Iblis. Lakini akasema baqauhu, kubakishwa huyu Ibilisi ni uquba lilkafirin, ni adhabu kwa makafiri, wa rahma lilmu'minin. Kubakishwa Ibilisi ni rehma kwetu. Kivipi? Fayuhibbuhumullahu, Mwenyezi Mungu anawapenda hawa wanadamu biasiyatihim, wakimuasi Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi huyu kama utamuasi, utakaotekeleza amri zake, anakuambia usiende kuswali, usikubali, mimi nakwenda kuswali, basi Mungu anakupenda na anakupa thawabu kwa kumwasi nani? Ibilisi. Tukisema Ibilisi ukasema laanatullah alayhi, unaandikwa thawabu. Maana asinge kuwepo, maana usingepata thawabu za kusema laanatullah alayhi. Kwa hivyo kuwepo kwa Ibilisi ni rehma kwetu sisi, ni njia za kupatia nini? Thawabu kama tutamshinda, lakini pia ni maangamizo kwa makafiri, wataendelea kuangamia zaidi na zaidi. Ndugu Islam, ikaja adhabu. Mama Hawa akapewa adhabu. Kapewa adhabu gani? Kaambiwa adhabu ya kwanza kama akapewa haidhi. Mwanzo alikuwa hakuna mambo ya haidhi, inakera, inaudhi, wengine matumbo yanawauma, hospitali na nini, kesi kubwa. Kaambiwa adhabu ya kwanza unapata haidhi we kila mwezi. Adhabu ya pili utapata uchungu unapojifungua. Na kweli alipokuja duniani baada ya mimba yake ya mwanzo anapata shida. Yule mtoto tumboni anatikisika huku na huku, anakwenda kila mahala, anaambiwa hiyo ni adhabu, anazaa, unapata uchungu mkali sana. Mama zetu Mwenyezi Mungu awahurumie na waingize kwenye pepo kwa rehema zao. Wanapata shida sana mama zetu. Lakini adhabu ya tatu akaondoshewa nasaba. Watoto wake hawaitwi kama wewe unaitwa Asha, basi mwanao hatoitwa pengine Abdallah Aisha, hatoitwa hivyo. Kama unaitwa Khadija, mtoto wako hatoitwa Mariam Khadija. Ile nasaba imehamishwa kwa mwanamke na ikapelekwa kwa mwanamume, na mwanamume naye akapewa adhabu ya kumhangaikia mwanamke. Toka siku hiyo kila mwanamume akipata pesa anataka ajenge nyumba, awe mwanamke mzuri, pesa ale mwanamke, akili za akili make, mke wangu, watoto wangu. Ile ni adhabu umepewa wanaume kwamba nyinyi akaambia utamhudumikia huyu mpaka mwisho. Waislamu, haya yalikuwa ni maisha ya Nabii Adam alayhi salatu wasalam kwa ufupi kabisa katika mbingu ya saba huko mbinguni, ambao wamepresent maisha haya ya dunia. Kwa hivyo hivi tunavyoishi ni mafunzo ambayo yanapatikana katika mbingu. Laiti asingewekwa kwanza kule kwenye pepo mbinguni, vitu vingi tungevimisi. Kwa hivyo ndio hikma kwa Mwenyezi Mungu ya kumpeleka kwanza kule ili tupate mafunzo. Na hikma kwamba kamuingiza kwenye pepo pia tunapata mafunzo. Unapotaka kuoa utafute nyumba kama ya kwako mwenyewe au ya mjomba au ya shangazi. Kama yeye mwenyewe mtume wake kampa nyumba pepo, kakaa kule. Lakini alipokula tunda ikawa ndio talaka. Ikawa ni talaka ya kwanza kabisa, makubaliano kayavunja. Kuja duniani wakakutana katika viwanja vya Arafa. Anataka mkumbatie tena, anaambiwa usimkumbatie huyu mpaka umpe mahari. Anasema alikuwa mke wangu huyu peponi. Anaambiwa la, kana alikuwa, sasa hivi bimaharin jadidin, kwa mahari mapya na idhini mpya. Akaambiwa mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 25. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallam. Huko anamsalia, huko anamtupia jicho mkewe, maana akamaliza haraka haraka, maana ndo wake. Ndo wake. Sasa Waislamu, leo inshallah tutafika hapo kwa sababu na muhadhara mwingine, wananipigia simu sana hawa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia panapo hai nzima tutakuwa tunakutana tena katika madrasa hii tukufu, tuhuishe mihadhara kama ya Kiislamu.